Tena kwenye channel yangu siku nyingine tena nikiwa naletea video nyingine. Sijarekodi siku nyingi sana, karibia wiki tatu, kutokana na sababu mbili tatu ambazo hazikuwa nje ya uwezo wangu, lakini leo nimekuja na video ambayo ni mpya kabisa ya kumeet na rafiki yangu ambaye hatujaonana siku nyingi. So tutaenda kuongea naye and ukitaka kujua nini tutaongelea, basi endelea kutazama video hii mpaka mwisho wa video hii. Ni aje Micro?
Safi za kwako?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Okay, hebu tutambulishe wewe ni nani, fans wangu wakufahamu.
Naitwa Micro Godlisten Eden, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini kwa miaka mingi kama 4 hivi nilikuwa nje.
Okay. Aha.
Nimerudi hivi karibuni kwa sababu ya ugonjwa wa corona.
So kwa miaka yote 4 ulikuwa unafanya nini?
China nilikuwa ninasoma.
Okay.
Yeah.
Kwa ulikuwa unasoma kozi gani?
Nilikuwa nachukua computer science, lakini ndani tena umuhimu nikawa nafanya kozi zangu mwenyewe zile za kujitegemea kama masuala ya video production, masuala ya muziki, masuala ya mtandaoni, yani vingi vingi nimechanganya knowledge nyingi za kwangu mwenyewe.
Aha. Okay. Aha, okay. Sasa kabla hujaenda kuna some expectations ambazo ulikuwa nazo na ulivyoenda, je, zinaendana au haziendani? Ya kuhusu China, yani the way kulivyo, any culture, mazingira and everything.
Expectation. Kwa mara ya kwanza kabisa kabla sijaenda nje nilikuwa sijachagua kwenda China.
Mm. Mm.
Malengo kabisa ilikuwa ni kwenda kusoma nchi nyingine, lakini kutokana na ule muda ambao ulikuwa umebaki mdogo wa application nikawa nimekosa vyuo vingine vyote.
Mm. Okay.
Kwa intake ambazo zilikuwa zimebaki ni za China peke yake, ambazo nimeingia nimechelewa mwezi wa 10.
Ah, okay.
Kwa hiyo ya nikakosa hata zile nchi ambazo nilikuwa nimezichagua. Kwa hiyo nilienda tu kwa sababu, ila sio kwamba eti nilikuwa nishajipanga kwamba nitaenda China.
Kwa ni kama hukupenda kusoma kule yani.
Hapana, sijawahi kufikiria kwenda kusoma China.
Okay, na gharama za kuishi kule kama mwanafunzi zikoje?
Gharama kwa mji wangu ambao naishi ni za kawaida sana, yaani ni kama huku tuseme mtu ambaye anaishi Magomeni, Tandale, Buguruni, yaani nimezitaja hizo sehemu ambazo na kidogo nazikumbuka zenye maisha ya kawaida kwa Dar es Salaam, ndo sawa na kule.
Eh. Eh. Eh.
Yaani maisha kwa mji wangu mimi ni cheap sana, kununua mchele, kununua unga, kununua tu hivi vitu vya kujikimu, nyanya nini, yaani ni bei ya kawaida sana. Kwa hiyo kwa mwanafunzi ni
Okay. Inakuwa hapati shida sana.
hapana.
Okay, na changamoto zipi ambazo ulikuwa unakumbana nazo ukiwa kama Mwafrika unayesoma kule?
Changamoto ziko nyingi kama ni mtundu au kama ni mtu wa mambo mengi, ila kama umeenda kutulia kwamba nimeenda kusoma, hamna changamoto.
Mm. Mm.
Ila kama utaenda kule kufanya kazi, kama utaenda kule kujihusisha na masuala ya biashara, changamoto zipo.
Mm.
Si unajua nje ni nje tu, sio nchi za wenzetu, ya ni nchi za wenzetu na
Ni kweli, ni kweli. Okay, na kitu kingine labda upande wa elimu, ukikompea na elimu ya Tanzania, elimu yao ikoje?
Elimu yao mimi naona ya kawaida kwa upande wangu mimi, kwa kozi ambayo nilikuwa nachukua, naona kule mimi nimeenda kushuka kwa chuo ambacho nimeenda kusoma, kwa sababu ni cha kina mchepuo mkubwa, yani kinachukua sana mchepuo wa petroli kuliko sisi.
Mm.
Kwa hiyo kwa mimi sijafaidika kitu, naona kama huku ndo the best kuliko kule.
Okay. Na kitu kingine ambacho nilitaka labda kufahamu, okay, na ulivyoenda kule ulienda kuanza level gani ya elimu?
Kule nimeenda kufanya degree.
Okay, kwa ambao ndio umesema ni miaka 4.
Ya, ni miaka 4. Mwaka wa kwanza nasomea Kichina ni lazima, then miaka 3 ndo degree.
Labda nikuulize swali kuhusu huu ugonjwa ulioenea kuhusu corona. Ilivyotokea si ulikuwa bado upo kule?
Ya, nilikuwa kule lakini tulikuwa likizo. Kwa hiyo hiyo ilitusaidia sana.
Wow. Mlikuwa mnatumia njia gani kujikinga labda msichanganyike na watu?
Sana sana ugonjwa ulipoanza tuliweka kama wanavyoita huku karantini. Tulifungiwa ndani, tukawa haturuhusiwi kutoka, tukawa haturuhusiwi kukutana na wenzetu. Kwa hiyo tulikuwa ni kila mtu kwake. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa mlikaa hivyo kwa muda gani sasa?
Kwa mimi mpaka nimerudi Tanzania nilikaa mwezi na wiki moja.
Mnakaa tu ndani, kila kitu mnapata mahitaji, mlikuwa mnapataje?
Ya chuo chetu mimi ghorofa ambayo nakaa ni ghorofa 13 ambayo floor ya kwanza chini ni kuna supermarket, mini supermarket. Kwa hiyo mtu unatoka juu unakuja kununua vitu chini unarudi kwako.
Okay.
Kwa hiyo maisha yalikuwa ni haya.
China.
Hapana.
Sababu gani?
Kwanza lugha yao mbaya, siwezi. Pili, culture yao, yani tamaduni haziko poa. Tatu, chakula.
Vyakula vikoje?
Chakula kibaya. Nimeingia mwaka wa kwanza nilikuwa nashindia mkate.
Sababu ulikuwa mgeni, lakini ulivyozoea?
Nilivyozoea nikaanza kupika. Kwa hiyo ya
Mtu akikwambia uchague sehemu yoyote duniani ya kuishi, ungependa kuishi nchi gani labda?
Zanzibar, Tanzania.
Sasa, okay, kwa sababu gani?
Ai bwana, sisi bwana, yani naikubali sana hii nchi. Yaani kiukweli katika nchi ambazo najisikiaga niko huru sana ni nchi Tanzania, lakini kwenye visiwa vya Zanzibar.
Okay.
Naikubali tu kwa kila kitu, kuanzia watu, tabia, hali ya hewa, ya kila kitu.
Yeah, ni kweli bwana, nyumbani pazuri yani. Siku zote hata uende wapi, yani nyumbani nyumbani tu.
Ya.
Okay, kitu kingine ambacho labda ningependa kufahamu, labda wewe kama wewe unaweza ukamshaurije mwanafunzi ambaye anatamani kwenda kusoma China au anayetamani kwenda kusoma nje ya nchi?
Kwa nje naweza nikashauri kwamba nje ni pazuri. Kwanza ni exposure, kwa sababu unaweza kujifunza vitu vingi sana. Yaani akili inatanuka. Kwa miaka minne ambayo nimetoka Tanzania na nilivyorudi, nimejifunza vitu vingi ukitoa elimu. Kuna vitu ambavyo nimejifunza nje ya elimu.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka aende nje, namsupport sana aende, kwa sababu nina elimu zaidi ya elimu ambayo nimeenda kupata. Yaani imezidi. Yeah.
Aha. Na labda kitu gani japo upapendi China, kitu gani labda kule unakimisi ukiwa huku nyumbani?
Internet. Na mimi sana internet. Huku Bongo, yeah.
Internet ni umepata free wifi.
Tukianza na free wifi. Yaani kule sio free wifi. Ukijaza vifurushi kule, unajaza kifurushi cha 30,000.
Aha.
Unaweza ukatumia miezi 5, yaani mpaka unajisahau kama ulishalipa 30,000 ya huku.
Wow. Ah, hiyo iko poa sana.
Yeah, afu inakuwa ni unlimited.
Okay. Hapo iko poa poa sana. So tangia umerudi mpaka sasa hivi unafanya nini labda?
Tangu nimerudi nafanya social branding,
Mm.
marketing, yeah, nafanya matangazo tofauti, nafanya ads za maduka, za biashara tofauti.
Mhm. Mm.
Kuna ambazo nimeshafanya.
Aha. Ah.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho nahangaikia nacho kufanya sasa.
Okay, na labda na baada ya kumaliza masomo yako ukapata invite ya kazi kule China, ungependa kufanya kazi kule au hii imekaaje kwa upande wa China?
China sio kama Uingereza au nchi nyingine.
Eh, inamaanisha nini unavyosema hivyo?
Kama Canada utasikia kwamba kuna kazi, China hawana, hawaajiri. Ukisikia mtu anafanya sana kazi China, labda anafundisha au mfanya biashara.
Mm. Okay. Ah.
China ni mji wa biashara, kwa hiyo huwezi kupata invitation ya kazi. Labda mtu anafundisha Kiingereza wa China.
Aha. Aha. Au
Nje hapo hapana, Wachina waajiri wa Afrika.
okay.
Yeah.
Okay, channel yako inaitwaje?
Channel yangu inaitwa Viva Media Studio.
Na huwa una upload content za aina gani?
Sisi sana sana tunadili na motivation, inspiration na hivyo kuinspire na kumotivate vijana.
Okay.
Yeah.
Na okay, ukiwa kama YouTuber ambaye umesema una knowledge nyingi sana za social media, labda ungetusaidiaje sisi YouTubers wadogo na si content zetu ziweze kuwa na quality nzuri?
Kwa sababu content zenu naona kwa nilivyoangalia content bado zina Lack quality. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya sio kwamba nitawaletea kamera, no. Hizo hizo simu zenu ambazo mnatumia au hizo hizo kamera zenu zenye quality ndogo, nitakuja kuonyesha vitu ambavyo vinaweza vikachangia kamera yako ikatoa video nzuri au simu yako ikatoa video nzuri. Kwa hiyo nitajitahidi hivyo, kuna thumbnail, kuna vitu vingi, vitu vingi. Nitajitahidi sana kuviimprove.
Okay. Na huduma hiyo utaitoa kwa free au utafanyaje?
Kwa sababu ni Watanzania wenzangu, tutasaidiana dola kidogo ya ili tuweze kuishi.
Okay. Aisee, nashukuru sana kwa majibu yako mazuri na nafikiri watazamaji watakuwa wamepata kitu kutoka kwako na YouTubers pia wenzangu watakuwa wamepata kitu kutoka kwako. Tunategemea elimu yako nzuri, yani tufikie mapema sana iwezekanavyo ili na sisi tuweze kukua kwa haraka. Asante sana kwa muda wako and nice to meet you.
Okay, thank you.